Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole
Mm.
pamoja na Zari the Boss Lady.
Hatari sana.
Lakini sasa Juma Lokole kitu ambacho leo tena amerudi nacho ni cha kumkwaza Zari the Boss Lady.
Anazunguka lakini
Yaani Juma Lokole bwana, hivi kwa nini anakuaga hivi? Yaani leo anamsifia, kesho anamtukana.
kesho anabadilika hivyo, yani hajasimamia sehemu moja kwamba mimi ni wa kumsifia, mimi ni wa kumpondea. Yani kama tunavyojua Karima Story yeye huwa anampondea sana Mondi na huwa amsifia, yani kumsifia ni mara chache sana, yani mara nyingi ni kumpondea. Huyo anajulikana kwamba huwa anampondea Mondi. Nani Juma Lokole yeye kwa Zari anamsifia hata wiki nzima, anakuja anapiga kadonga moja afu anatulia, anakaa pembeni anasikilizia upepo. Kawaida yake.
Aise. Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amerudi nacho ni kuhusiana na ubonge wa Zari the Boss Lady, unene wa Zari the Boss Lady.
Unene.
Lakini alipozungukia ni mbali sana kwa wengine kabisa.
Kwa wengine kabisa.
Sasa amemposti hapa Lina akiwa anafanya show jinsi ambavyo inaonekana. Si unajua tena video ndugu yangu,
Yep. Video ni tofauti na picha.
video ni tofauti na picha.
Kiuhalisia.
Sasa amechukua ile video ya Lina akifanya show, lile tumbo lipo nje, yani nyama nyama za tumbo yani zipo nje,
Nyama za tumbo nje, yani manake zimelegea.
maanake na kitambi ndo kitambi eti kwa mwanamke.
Na tumbo kubwa, ya tumbo kubwa. Kwa mwanamke. Yep.
Alafu kwa pembeni kuna picha
Kwa hiyo amechukua picha mbili tofauti.
picha mbili tofauti,
Kwa kuna Lina huyu hapa wa kwenye video na Lina wa kwenye picha.
wa kwenye video na Lina hii hapa hivi wa kwenye picha.
Okay?
Sasa unaona kwenye picha hapo iko flat,
Mtoto kanyoka. Mtoto mzuri kweli ukiangalia, yani pako pamejaa, lakini kwenye tumbo halionekani.
yani ni chini tu ndo. Kumbe hizi filter, hivi filter manake ni kwamba unabinya popote ambapo unapataka
Inakunyonya, inakufyonza kwamba mimi nataka hapa hivi, hapa pakae hivi, hapa hivi kutoka pajae unajazwa.
hapa pa fyonzwe, unafyonzwa. Okay.
Utaalamu fulani hivyo, kazi ya kuedit.
Sasa baada ya pale Juma Lokole akaja akasema kwamba hey, mimi nikisema naitwa house girl mdomo koma. Umeelewa sasa hapo kichambo hicho kinavyoenda?
Kwamba mimi nikisema kwa maana yake anataka kutuambia kwa sababu sisi hilo jina la house girl ulipewa na Zari Boss Lady na Mwijaku nani Juma Lokole
Naitwa house girl. Alipewa na Zari the Boss Lady. Baada ya Zari baada ya Juma Lokole kumuita Zari the Boss Lady Ashaboko.
Ashaboko kwamba ni mnene. Kwa hiyo hapo anatuaminisha kwamba mimi napoambia Zari mkimwona live anakuwa tofauti kabisa na anapokuwa South akipiga picha. Kwa hiyo nyie nikiwaambia mnaweza kuniona mimi si nini nini, sasa amebidi tuletee picha nyingine.
House girl.
Kwa hiyo mnavyomwona hivyo Lina ni sawa na Zari akiwa South na Zari akija Bongo. Ameamua tu atumie mkato huo.
Kwa Lina sasa hapa atajisikiaje pale?
Ni hatari sana. Yeye anaweza kaa akajisikia fresh, lakini mimi nawaza timu Zari watajisikiaje?
Sasa huyu hapa anasema kwamba jamani, hawa mastaa wanaweza wakakufanya ukajisukia walai.
Ukasema mimi mbona mimi mbaya?
Ukajichukia.
Mbona mimi Mungu ulinifanya hivi? Okay?
Sasa kwamba yani acha tu shoga yangu, kumbe mimi ni bonge la pisi kali jamani.
Bonge la mrembo.
Sikia huko watu wanavyoanza kujikubali.
Watu wanajikubali yani. Of course unajua wanakaga na wasiwasi. Mbona mimi niko hivi? Mbona mimi niko, kumbe unajikuta wewe unajihofia ni mzuri. Wasanii bana, mitandao ya kijamii inawatengeneza na kuwa wazuri sana. Lakini kuna wasanii wazuri, msije mkajipa moyo kwamba eti nawazidi uzuri, hapana, ni wakali.
Umegasa kwamba huu ndo uhalisia sasa, hakuna cha semgongwe na mavi ya semgongwe. Huyu hapa akaja akasema kwamba watu wache tule bwana. Sasa kwamba kwa kweli yani wanatudanganya, tunahangaika na madawa, kumbe si lolote. Kumbe huku wanaendaga kutafuta hadi madawa.
Wanatafuta hadi dawa za kupunguza, za kujiweka fresh. Unaona kama Lina, unajua Lina ana mtoto. Anasema sasa Lina kama Lina, che ukiangalia picha yake, yani Lina kashajifungua, cheka hivi anavyoonekana mzuri. Yani Lina, na mimi nitafute tu dawa, nitafute dawa na mimi nimeshajifungua, na mimi niwe kama Lina. Kumbe sio.
Hivi umemuelewa hapa sasa kwamba huo ndo uhalisia sasa, hakuna cha semgongwe na mavi ya semgongwe. Semgongwe unamjua manake? Hizi ni dawa za kupunguza tumbo.
Okay,
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba yani mie hiyo semgongwe hiyo ipo ndani tu, sioni matokeo yoyote. Yani nikaona tangazo kwamba yani nikiona tangazo lolote la kuondoa kitambi napitaga tu, sitaki tena kabisa kuwasikia hawa mbuzi.
Ni hatari.
Kumbe watu wanatumia lakini
Watu wanatumia, kuna watu wanachukia mambo ya vitambi na wanasema ah, mimi sipendi kabisa.
sasa kwamba hata nile zangu chips na mishikaki miwili na Fanta ya baridi. Anasema kwamba nisiogope kabisa kitambi.
Kwa hata kikija na kiacha tu kije.
Sasa kwamba sitaki hata kukumbuka nilivyokunywa semgongwe ili niwe kama huyu dada. Sasa hivi nimekuwa zaidi ya nilivyokuwa mwanzo. Alikuwa anakunywa semgongwe alafu nakula sana, unategemea nini? Sasa kwamba we kweli, maana na mimi nataka nitumie bwana.
Kwa manake hiyo semgongwe ndo ni hatari. Inasemekana imethibitishwa kwa ajili ya matumizi ya kupunguza vitambi. Jamani, watu wanapenda wembamba kumbe.
Sasa kwamba sasa hicho kisabufa cha Philips imekuwaje tena jamani?
Moto.
Sasa kwamba hii ndo mtu kwamba hii ndo inaitwa mtu na confidence ya kiwango cha juu.
Anaamua kujiachia. Sasa nitafanyeje sasa? Upo kwenye show. Jamani Juma Lokole bana. Lakini kaamua kuzunguka. Kwa kwamba nikishasema nikiwaambiaga hivi yuko hivi na hivi mnaita mimi ni house girl. Mnanichamba. Juma Lokole si ni nini kamchamba bosi. Mimi naachana ukweli.
Huyu mwingine akasema kwamba anasema kwamba mambo ya Insta hayo. Kwa sababu kwamba hizo nyama uwe. Kwa sababu kwamba maisha mastaa bwana ni hatari. Kwa sababu kwamba shepu za mdomo za ndotoni.
Unakuwa unaliona shape hivi.
Kwa kumbe ukijitengeneza hivi mwenyewe unakuwa unakatamani kale kapicha kako sometime eti.
Unakuwa unatamani kabisa kwamba si picha ningekuwa hivi, ningekuwa la sana. Ila basi tu mama, sitafanyeje?
Yeah.
Kwa sasa hivi lengo lao ni nini sasa? Kwani usipige tu picha ya uhalisia kwamba mimi niko hivi? Kwani ukipiga hiyo picha unafaidi labda ndo madili unaweza kupata dili labda. Sasa mimi sielewi yani kujiedit yani uonekane mzuri hivyo. Kwani usijiachie kwamba mimi niko hivi niko hivi, tunapiga tu picha kama kawaida. Kuna nini ambacho kinazuia?
Sasa kwamba alafu wana kazi ya kutupostia dawa za kupunguza matumbo wakati wao. Kwa mwingine sasa kwamba jogoo wa Pasaka.
Na mambo. Nani huyo?
Sijui.
Anza kuongelea mambo ya Pasaka.
Sasa kwamba Juma Lokole wewe sema tu bwana. Kwa sababu kwamba imebidi tu nicheke kwa kweli. Kwa sababu kwamba kwa hapa mwanangu wewe sema tu. Tupo nyuma yako bega kwa bega kwa hili. Lakini sio kwa Zari. Eti kweli hapa kuzana ile tumbo.
Sema wako bega kwa bega, lakini sio kwa msauzi.
Sema tuko bega kwa bega na wewe. Kwa sababu kwamba sema tu Jay. Kwa sababu kwamba watakuja kupasuka bure. Kwa sababu kwamba dadangu alishiba jamani. Kwa sababu kwamba alisahau kuvaa mkanda wa tumbo. Kwa sababu kwamba kwani nani, anasema kwamba kwani nani hawa watu jamani? Kwa sababu kwamba Bwana Juma tia neno bwana. Kwa sababu kwamba asante Juma. Kwa sababu kwamba sikuwezi mimi. Kwa sababu kwamba tumbo ndo kipengele. Kwa sababu kwamba najikubali na kujiamini kindakindaki safi mno. Kwa sababu kwamba hilo tumbo vipi? Kwa sababu kwamba nyama kilo 5 nzima hiyo kama ndo naipika jikoni na dokoa na mama atajua kwamba na mama atajua asijue mimi nabaki tu kimbaumbao. Kwa sababu kwamba hakuna flati, kwamba hakuna flati tumbo hapo. Kwa sababu kwamba mtu asishibe kwa amani yake jamani. Bwana weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.